To my channel. And also press this bell icon.
Hello, mpendwa mtazamaji wa Amanya Media, karibu tena ndani ya Amanya Media. And by the way, Team Senior Dave, they are all right. Mambo iko sawa kabisa and everything iko salama salimini. And the update from Zanzibar, niko hapa naenda kukuletea. Ile kazi ambayo unafaa kufanya wewe is to like this video, subscribe kama hujafanya hivyo, tuweze kuenda moja kwa moja mpaka kwa video niweze kukuelezea angalau mawili matatu of what is happening. Kama vile mnajua ile situation yenye Bravo alikuwa ndio ilikuwa imeweka timu Senior Dave katika hali ya hatihati kidogo, katika hali ya mshike mshike kidogo, ku make sure that the team iko salama. Because you remember even wakati Chambe na Elvis walikuwa katika hali ile, ilikuwa inakaa ni vigumu to some point hata kuendelea na mission, because mahali mumeenda kukaa ni kwa mtu, mumekodisha nyumba, hamwezi mukakaa hapo mkaacha mtu hapo ndani akiwa ajielewi, and then you go to the field muende kufanya kazi. Na sasa hivi mahali imefikia na jana, I remember I told you something like that, but there are some people ambao wanakaa na ugumu fulani wa kuelewa kile kitu ambacho kinaendelea, because niliona watu wakilaumu sana, oh, DJ Fred huku mumaliza Bravo, oh, Senior Dave mara umeanza kuongea vibaya. Mambo yalikuwa ni mengi, nami nikamwambia it's okay, haina shida, kwa sababu sisi ni timu Senior Dave. We have been there for team Senior Dave for a long period of time. Tumekuwa hapo kwa muda mrefu. This is not the time ambayo tunaweza tukamruka Senior Dave kisha na maana ni kwa sababu ya Bravo. We cannot do that. Hilo niliwaambia na nikawa namwambia Senior Dave kwa sababu niliona there are some people who complained bitterly because Senior Dave alifika mahali mpaka akawa it's like he is losing hope, mpaka anasema sasa hivi mahali imefika hakuna mtu ambaye anakuja kutusaidia hata kidogo. I was happy with some of the fans, maana walimwambia Senior Dave, we have been with you katika shughuli zote, tumekuwa na wewe, tumetembea na wewe. If it's contribution, we have done it. This is not the first time tunafanya hayo yote. Itakuwaje sasa hivi ndio tukuruke tukuache? So the fans who are team Senior Dave are very ready to support Senior Dave. Na niliwaambia itakuwa ni jukumu letu ku make sure that Bravo yuko katika hali yake ya kawaida. And I explained well ni kwa nini. Na hiyo ndio inanishangaza because I'm finding some comments, wengine wanasema no, wengine wanakataa kabisa. If tutasimama na msimamo tuseme we are not going to help Bravo, then it means hatutaki Officer Ibrahim na Officer Jared, not Jared, Charles. Because if you know Officer Charles na Officer Ibrahim ili waweze kupatikana, Bravo must tell us wako wapi. Kama hawezi kutuambia wako wapi, mpaka atupeleke kwa mavigumu mwenye aliwaeka mahali aliwaeka, ili tuweze kujua hawa wapendwa wetu wako wapi, because mavigumu hajulikani, na yule anko yake Champe hajulikani alienda wapi. So itakuwa so difficult for team Senior Dave To start just from nowhere. Bravo akiwa ajielewi hapo kwa nyumba, wakiendelea kutafuta mavi ngumu. Hapo sasa ndio mimi niliangalia nikaona team Senior Dave itapata a very hectic work, kazi ngumu, kazi yenye hawataweza kutafuta mtu mwenye hawamjui, hawajui yuko wapi, hawajui nini kinaendelea, watamtoa wapi, hawajui, because yule ango yake Chambe, yule mavi ngumu pamoja na Bravo ndio wanaweza wakajua Officer Charles and Officer Ibrahim wako wapi. So mimi nikawaambia vizuri kabisa, imebakia with only one option ya kumsaidia Bravo mpaka arudi hali yake ya kawaida, then we move on and that will remain like that. Kutoka hapo no way, because kama ni mavi ngumu hakuna mwenye anajua yuko wapi. Afadhali yule mwenye tumeona yuko hapa na hakuna uwezo wa kutusaidia tuweze kupata hawa maofisa, then tujue how the mission is going on. And that is what DCI Fred explained exactly. And that is why, kwa sababu DCI Fred ni mtu mwenye anapiga hesabu za mbele hata kuliko Senior Dave. Akawa amefikiria we must find our officers, so we must not to kill Bravo. Na hiyo ndio sababu yenye DCI Fred hakumumaliza Bravo. Sasa mimi niliposema yesterday, unajua sometimes anyway, unajua kila mtu anaelewa hizi vitu kitofauti. Mimi jana nimewaambia nyinyi mafans tena, nyinyi ndio mlikuwa so cruel kwa Senior Dave, mkimwambia amesema vibaya to a point ametusi mafans, na hiyo ndio kitu ilikuwa mpaka wakati anaruhusu hope kabisa, anasema sasa hakuna mtu mwenye ananisaidia. Meaning, unajua Senior Dave akiruhusu hope aseme hakuna mtu anamsaidia, mavi ngumu ataringa aseme kweli niliroga wale mafans na sasa hivi wamerogeka na hawawezi wakasaidia Senior Dave. Ndio maana yake mimi niliwaambia let us understand Senior Dave na tumsukume katika njia yote ile tunataka na ile yenye tunaweza. Lakini kumwambia Senior Dave tumemweka kotini sisi, tukimwambia hapa mahali umeanza kuongea ambako unaruhusu hope, umeongea ambako umesema mafans hawawezi kukusaidia, to a point umesema mafans sasa it's as if you are neglecting them, it is not good. Na hiyo ndio nilisema, na huo ndio ukweli, na utabaki kusimama hivyo kama ni ukweli. So my good people, I could like tuweze ku remain together, we continue praying for the team. Kile chenye kiko wanaendelea kushughulikia Bravo. That is the update. Mpaka Bravo ashughulikiwe, arudi katika hali sawa, ndio waweze kupata Officer Charles and Officer Ibrahim. And that is it. Because the moment tunasema the mission is over, Officer Charles and Officer Ibrahim waachwe kule, you never know what will happen next. So in order for the mission to be accomplished, lazima Officer Ibrahim na Officer Charles waweze kupatikana na warudi wote pamoja. My good people, mbarikiwe. Let's continue praying for team Senior Dave, maana bado kibarua iko, lakini umbali tumefika, it's because of the grace of God and we know mambo yote itaendelea sawa na kila kitu iweze kuisha vizuri. Mbarikiwe watu wangu, muwe na wakati mwema, tuendelee kuombea timu Senior Dave.